Tunasema tunaenda kuang'oa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, sio kwa sababu binafsi, kwa sababu tunawachukia. Wapo wengine ni marafiki zetu tu, wengine tuna undugu nao, lakini wako Chama cha Mapinduzi. Tunataka kwenda kung'oa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu CCM imekuwa majanga katika taifa hili kuliko majanga yoyote yaliyopata kutokea kwa nchi hii. Angalia walivyo. Kwanza hawana mipango ya pamoja. Kila anayekuja ana mpango wake. Anakuja Jakaya Kikwete anatuambia Watanzania kuanzia sasa mpango mzima kwenye umeme ni gesi. Wote tunasema mpango ni gesi. Anakuja Jiwe Magufuli anasema mpango umeme ni maji, tunaenda kuchimba. Kwa hiyo hao washikaji wa Chama cha Mapinduzi hawaji na mipango kwa maslahi yetu sisi kama nchi, wanakuja na mipango kuangalia yeye atapigaje hela. Anakuja Magufuli anaangalia mpango wa gesi ni wa Kikwete, ulishafanyika, mpunga ushaliwa, hawezi tena pa kuingilia, anaamua kufunika ule mpango, anaanzisha mpango wake ili wapige hela na sio kingine chochote. Ndugu zangu, adui wa taifa la Tanzania ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni majanga, ni serikali ya majanga. Tukianzia na ripoti za CAG tu, ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali, ukifuatilia ripoti zile kila mwaka, CCM hawakutakiwa wawe madarakani leo. Ni kwamba tu upole wa Watanzania sijui ni nini, ndio maana wanatuona mafala. Ndugu zangu, hawahangaiki. CCM hawahangaiki na maendeleo serious ya nchi hii. Wao wanachowaza ni uchaguzi baada ya uchaguzi, wanabakije madarakani, kuchezea sheria, kuvuruga sheria za uchaguzi. Tujiandae kwa uchaguzi mkuu mwakani. Daftari watakapoanza uandikishaji wa wapiga kura, usibaki nyumbani. Au kama wewe kaka, wewe dada, wewe mama unaenda kujiandikisha, usiende peke yako. Beba na mtu rafiki, beba na shemeji, beba na wifi, beba na jirani, mwambie twende tukajiandikishe, tukomboe nchi. Namna pekee ya kuikomboa nchi hii ni kupitia kupiga kura na kulinda kura, ndugu zangu, kwa sababu tunaenda kuwaondoa CCM. Wameshindwa kusimamia kila kitu, wameshindwa kusimamia kilimo, pembejeo ovyo, masoko hakuna, yani ni vurugu mechi, vurugu mechi. Na suluhisho haya yote ndugu zangu Waisanza, suluhisho haya yote ni katiba mpya. Tuendelee kudai katiba mpya, tusichoke. CCM hawataki katiba mpya kwa sababu katiba iliyopo inawawezesha wao kubaki madarakani. Katiba iliyopo, hata rais akiiba uchaguzi hauwezi kwenda kumshtaki mahakamani. Tunataka katiba mpya ambayo automatically itarekebisha tume huru. Tume huru iwe huru, sio jina. Tume huru iwe huru kwa namna ilivyoundwa na namna itakavyoenda kufanya kazi, ndugu zangu. Kwa hiyo tujiandae wana Isansa, tujiandae kwa chaguzi za serikali za mitaa, kwa sababu kwa serikali hizi, uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndio tunaenda kuonyesha dira kwa CCM kwamba sasa wakati wao wa kubaki madarakani umekwisha. Tunaenda kukomaa, ije jua lije mvua. Safari hii CCM lazima wakae pembeni, Chadema iende ikalete serikali mpya, serikali ambayo itaenda kuangalia maslahi ya wananchi zaidi kuliko kuangalia maslahi ya chama.